Na mafanikio kwa ngazi za vilabu Tanzania, Simba, Yanga inatufanya sasa tunakuja hapa kumtafuta ndugu yetu RAMADHAN MBWADUKE kuzungumzia masuala ya mafanikio katika michuano ya kimataifa, shirikisho pamoja na klabu bingwa Afrika. Simba akiwakilisha vizuri, lakini pia Yanga Afrika naye katika kombe la shirikisho naye akiwakilisha vyema, wote wamefanikiwa robo finali. Mwaduke, kwanza habari?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, sijui wewe bwana. Naam.
Vipi mfungo?
Mimi niko poa, naendelea vizuri leo chungu ya pili. Sijui wewe ni kwa Resma au nao uko chungu ya pili?
Kwa Lesma, lakini kwa bahati mbaya napitia vitia huko.
Sema tu zote umekwepa, acha masa. Shemela inabidi akushike vizuri.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu katika Uislamu sisi tunaambiwa tumefaridhishwa kufunga kama waliotangulia. Sasa bila shaka wewe lazima katika kwa Resma na Uislamu mmojawapo unapaswa. Najua una sababu zako, lakini kwa sababu zipo sababu ambazo zinaweza zikakufanya kwa leo hii usiwe na mfungo wowote, lakini bila shaka ukipata nafuu utatekeleza hizo ibada.
Ndio.
Yeah.
Simba amefanikiwa, amekwenda robo finali. Hakuna ambaye alikuwa anatazamia hivyo kwa kuanza vibaya, lakini baadaye anamaliza mchezo hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini vile vile Yanga Afrika ni kama watu wengi waliakisi kwamba angefanikiwa. Tuna mafanikio hayo hivi sasa, vilabu vikubwa, rekodi mpya kabisa, mara ya kwanza wote wawili wanakwenda robo finali. Kwa upande wako sasa, kama taifa tunajivunia nini?
Kwanza kabla sijajibu swali lako nirekebishe kidogo. Unasema wengi hawakutarajia Simba. Oh, wengi mimi simo eh. Kama unanifuatilia vizuri mara kadhaa from day one tangu anafungwa mimi nasema hapana. Simba wanacheza vizuri sana kwa staili hiyo wanaocheza, wakimaintain watafika mbali. Sasa uzuri wako umetumia neno wengi sio wote. Kwa katika ambao hawakusema hivyo na mimi mmoja wapo. Mimi simo katika hilo kundi la wengi. Unajua nasisitiza sijajibu bado swali lako. Ila kwa sababu umetumia hilo neno najaribu kuclear hapa kidogo. Unajua katika kutafsiri mchezo unavyoangalia wa soka na tuko huru, kuna aina mbili za kutoa tafsiri. Kuna moja tunasema kuwa subjective au ya pili kuwa objective. Moja tunatumia tunasema quantitative arguments, nyingine qualitative argument. Hoja zitokanazo na takwimu ambazo zitakusaidia uthibitishe juu ya hoja zako, lakini nyingine hoja zitokanazo na wewe mtazamo wako kuhusu ubora, jicho lako ndo lina tafsiri. Kwa lugha nyingine ndo nimesema kuwa subjective. Subjective tuko huru, kila mmoja kwa jicho lake anaweza kutafsiri kwamba hiki kizuri, hiki kibaya. Kwa hiyo katika macho haya ambao ni uhuru ambao wala sio kosa, wapo ambao nadhani ndio hilo kundi unaosema wengi kwa kutumia macho yao wasema Simba hii tunavyoiona iona hii Simba haifiki kokote, hamna kitu. Ni uhuru wao, wala hawana kosa. Lakini lau kama wangeamua na wao wakaja katika kundi la pili kuwa objective. Objective ni hoja unazotoa kutokana na viashiria vya kisayansi, viashiria vya takwimu ambavyo havijibishaniwi dunia nzima. Havitarajii wewe umeamkaje, havitarajii wewe jicho lako unavyoona hii nzuri mbaya. Hapa nimeongea kwa kirefu lakini na maana yangu. Hoja za kitakwimu kwa mfano 2 jumlisha 2 dunia nzima jibu 4. Utake usitake. Ukienda Urusi sasa hivi 2 jumlisha 2 4. Ukienda Kaziramimba 4. Yaani namaanisha ukienda Kigoma huko Manyovu 4, ukienda kijiji cha Changa, tarafa ya Mkuyuni, Morogoro kwa Babu Tale huko 2 jumlisha 2 4. Ukienda Chidia Secondary School huko Chiwata, Masasi huko vijijini 2 jumlisha 2 4. Hamna ubishani katika hilo. Lakini ukiwa subjective ni macho yako, kwa uzoefu wako, kwa umeri wako unaangalia unasema ninavyoiona hii. Yaani hiyo ndio hoja yako, unasema ninavyoiona hii haifiki mbali. Hamna kukubishia, si umeamua kusema hivyo. Lakini mwingine anaweza kusema ninavyoiona hii itafika mbali. Ninavyoiona hii nzuri, ninavyoiona hii mbaya. Hapa hii ni debatable, mnaweza mkalumbana, mkabishana bure kwa sababu kila mmoja anasema anavyoona na sio kosa. Sasa bahati mbaya sana, kwa mimi nasema bahati mbaya. Mara nyingi tunavyotoa maoni wakati mwingine tuna jump into conclusion, tunaenda kwenye kutoa suluhu kwa kutegemea hii aina ninayosema ya kuwa subjective. Yaani wewe unavyoona kwa uzoefu wako. Mimi mzoefu najua katika soka ninajua hii haifiki mbali, hamna kitu hapa. Yaani wewe umeamua kusema kibabe kabisa, una hata ushahidi, unasema tu. Sawa, sio kosa, lakini ukichungulia kwenye takwimu unaweza ukaja na hoja nyingine kuhusiana na hicho unachokisema. Sisi tumeelewana hapa? Yes. Kwa lugha nyingine, na hasa pale Simba ambayo mwanzoni wengine wanasema haichezi vizuri, haivutii. Hapo tunakuja kuna kitu wana falsafa wanaita aesthetic. Yaani ile appreciation of beauty. Namna gani mtu mmoja au mwingine anaweza akakubali kwamba hiki kizuri hiki kibaya. Hatuwezi kufanana katika hilo.
Ndio maana kila mtu ana wake. Kila mwanamke ana mume, ana mwanamume wa maisha yake anayempenda kwa vigezo vyake. Kila mwanamume naye kuna mwanamke wa vigezo vyake. Yule ninayemwona mimi mzuri, wewe unaweza ukaona udu hapa blow umepigwa hapa. Lakini wewe unayemwona mzuri, mimi naona hiki kimeo hiki. Ila basi tabidi nimheshimu tu shemeji yangu. Shemeji yangu asijisikie vibaya, nimetoa tu mfano.
Ndio. Wala hakuna shida.
Yes. Sasa kwenye soka na especially kwa Simba, mimi from day one mpaka hapa naiona Simba iko vizuri tu, ila ilikuwa na kasoro kitu kimoja tu ambacho kinarekebishika. Kuchukua mpira kuweka kwenye nyavu. Kuweka kwenye nyavu ili ndo tatizo lao. Lakini tatizo lenyewe ambalo wakati mwingine utaonea huruma, walikuwa waweki kwenye nyavu kwa sababu tatu. Moja, naweza tukasema makizi ya hypothesis, mafikirio kwamba labda walikuwa na papara katika kupeleka mpira wavuni. Mbili, labda makipa upinzani walikuwa wazuri sana. Yaani wanafanya kazi yote. Makipa upinzani wanakuwa wazuri katika kusave, katika kucheza mipira ile, katika kufanya blocking. La tatu, ili sasa halina ushahidi wa kisayansi, labda gundu tu, bahati mbaya tu, mkosi tu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ili useme timu hii haifanyi lolote inabidi waponde. Ni kama hawafiki kwa wapinzani, ni kama hawaattempt, hawapigi mashuti, ni kama hawamiliki mpira, ni kama pasi hawapigi za kutosha. Kigezo cha kwamba timu hii inacheza vizuri, inacheza vibaya, timu hii mbovu, ni nini kama sio hivyo? Ni kwamba tunaangalia wanamiliki mpira? Yes, wanamiliki mpira. Wanapiga pasi za kutosha? Yes. Lakini kwa modern football kumiliki mpira, kupiga pasi haitoshi. Watu wanaweza wakakuachia, wakapaki basi, wakakutungua. Hiyo haitoshi. Je, wanafika kwenye eneo la upinzani? Kwa Simba ndio wanafika. Wanapiga mashuti? Ndio wanapiga. Yanalenga lango. Maana unaweza ukapiga mashuti 10, alafu 9 yote nje, moja ndio limelenga lango. Wanapiga ndio kwa kulenga lango. Umeshaona hapa? Sasa hapo unajikuta wakati mwingine watu walikuwa wanatoa kauli nzito nzito, wanawakatisha tu tamaa. Lakini ungekuwa unafuatilia hiki ninachotaka kukisema, utajikuta pengine unaonea huruma. Naanza sasa.
Kwenye majibu sasa.
Kwenye majibu sasa. Kabla lile jibu lako pia. Hii Simba mara nyingi wanaosononeka baadhi, nasema mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba na baadhi wa Tanzania ambao wanajua Simba imetuwakilisha vizuri katika misimu mitano iliyopita, wanapenda kulinganisha kila Simba inapocheza ikapata matokeo mazuri mabaya, wanalinganisha na Simba ya mwaka 2018 19 kwa sababu yenyewe ilifika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa ni Simba ya kina Emmanuel Okwi, Simba ya kina Kagere, Simba ya kina Dilunga, Simba ya kina Zana Kulibali, Simba ya kina James Kotei, Simba ya kina Nicolas Jean, Kapombe, Amini Shabalala, Manula, Erasto Nyoni, Bocco, si ndio? Simba ile walikuwa wanailinganisha sana kwa sababu Simba ile ilifika robo finali hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikacheza na TP Mazembe mechi ya kwanza suluhu Dar es Salaam. By then unaitwa Uwanja Taifa, ni kwa Mkapa. Kwenye marudiano kule Lubumbashi Simba ikapigwa 4-1 ikatolewa. Wanasema Simba ile ilikuwa inacheza soka biriani, Simba ile haichezi soka biriani. Simba nyingine ya mwaka 2020 21. Na kwa kukumbusha, Simba ile hatua ya makundi ilikuwa na JS Saoura ya Algeria, ilikuwa na AS Vita ya Congo, ilikuwa na Al Ahly ya Misri. Sawa. Lakini Simba 2020 21 pia ilifika robo finali ya ligi ya mabingwa. Ikacheza katika robo finali na Kaizer Chiefs. Mechi ya kwanza wakapigwa 4-0 South Africa kule. Unakumbuka mabalalo yafanya mtu anaitwa Samir Nurkovic Mserbia, karibu mipango ya Simba. Wakapigwa 4-0 japo waliupiga mwingi sana zaidi ya 60%. Wakaja Dar es Salaam Simba wakashinda 3-0. Si ndio? Lakini mwisho wa siku wakatolewa kwa aggregate kwa matokeo jumla ya 4-3. Simba hii ni kina Miquissone, tunahitaji sana Simba ya Miquissone. Ndio alikuwa icon kwa msimu ule. Lakini kuna Miquissone, kuna Mugalu, kuna Bwalya, kuna Tedo Lwanga, wengine ni hawa waliopo Chama, Bocco labda ambaye yupo Kagere, Dilunga ambaye injuries zimemweka pembeni majeraha, lakini alikuwepo, alikuwa anang'ara sana, kina Mkude, kina Kapombe, Manula, lakini walikuwepo kina Pasco Wawa, Shabala na wengine wengi, si ndio? Sasa hapa ndo ninaposema watu wanatumia macho badala ya takwimu kuhukumu. Naanza kukupa nani vya sheria. Simba hiyo wanaoisifu ya 2018 19 baada ya kucheza mechi 6 za hatua ya makundi, hicho kitu kinachoitwa umiliki wa mpira, possession, si ndio? Ukijumlisha possession walizozimiliki, hapa naogopa kukulia muda zaidi. Ukitaka nitakutajia kila mechi. Ila kama unaniruhusu, lakini mimi naonea huruma bando za watazamaji wako. Ila ukiniruhusu nakutajia.
Lakini ilikuwa zile pointi za nani, average possession, zile average, yani possession kila mechi walivyocheza, walivyomiliki, ukigawanya unapata Simba kwa wastani kwa anamiliki mpira asilimia 47. Kwa kugusia tu juu juu, walivyocheza dhidi ya AS Vita, walivyocheza kule nini Kongo, wakati wakafungwa goli 5-0, Simba kule walimiliki mpira kwa asilimia 52, si ndio? Walipokuja Dar es Salaam wakamiliki kwa asilimia 51. Wakaenda kucheza na JS Saoura kule Algeria, Simba walimiliki mpira kwa asilimia 39. Walipokuja Dar es Salaam wakamiliki kwa asilimia 63. Walipocheza na Al Ahly, Simba walipoenda Misri walimiliki kwa asilimia 30. Al Ahly walimiliki kwa asilimia 70. Waliporudi Dar es Salaam Simba walimiliki kwa asilimia 45. Mwisho wa siku wastani ukawa asilimia 47 umiliki wa mpira. Nani pasi katika mechi zote sita kwa wastani ilikuwa pasi 408 kwa kila mechi. Sawa eh? Lakini mashuti waliopiga katika mechi sita hizo Simba walipiga mashuti 59. 59 yani ya kulenga goli na kutoka nje 59. Yaliyolenga lango yalikuwa 19. Hiyo Simba ya kina Okwi, kina Niyonzima nimeshataja, sina haja ya kurudia. Lakini pia sasa nishakutajia passes wastani 408, possession wastani asilimia 47, mashuti 59, on target 19. Mabao wakafunga mabao 6, wakafungwa mabao 13. Ya haraka haraka ukumbuka walipigwa 5-0 kwa AS Vita, walipigwa 5-0 kwa Ahly, wakapigwa 2-0 nani Algeria. Wakaja Dar es Salaam wakaifunga AS Vita 2-1, wakaifunga JS Saoura 3-0, wakaifunga Al Hilal 1-0. Wakaishia hapo kwenda kwenye hatua ya robo finali, ndio wakatolewa na TP Mazembe ambayo nimeshaelezea. Simba kina Miquissone. Simba kina Miquissone baada ya mechi sita za hatua ya makundi, wastani wa passes zile nilisema 408 kwa sababu gani unajua? Pasi zote ilikuwa ukijumlisha zilikuwa pasi 2450. Ukigawanya kwa mechi sita ndio unapata hizo pasi 408. Simba kina Miquissone pasi zote walizopiga katika mechi sita walizocheza dhidi ya AS Vita tena, dhidi ya El Merreikh ambao walikuwa katika kundi lao moja, dhidi ya Al Ahly tena ya Misri. Pasi zote walizopiga 2805. Hapa najitahidi kutotaja kila item, naona huruma bando. Ila wewe ukihitaji utaniuliza nitakwambia. Sawa, 2805. Ukizigawanya kwa mechi sita, wastani hapa wa pasi unapata pasi 467.5. Asa hakunaga nukta ya pasi, hakunaga nusu. Kwa hiyo hapa tunasema pasi 468. Yaani kwa kila mechi katika zile mechi sita za home and away, home and away. 468 kwa sababu ya pasi 2805 gawanya kwa sita. Wastani wa umiliki wa mpira ulikuwa ukizijumlisha zile possession zote katika kila mechi ilikuwa unapata 316. Ukigawanya kwa sita utapata wastani wa umiliki wa mpira kwa kila mechi ni asilimia 52.66666 to infinity, ambayo around ni asilimia 53. Kwa hiyo umiliki wa mpira Simba ya kina Miquissone ni asilimia 53. Pasi wastani ni pasi 468 kwa kila mechi. Tunakuja Simba hii sasa ambao mwanzoni walikuwa sasa hivi hivi kabla ya kucheza mechi dhidi ya Horoya. Maana baada ya Simba kucheza dhidi ya Horoya, baadhi yao wamehama sentence sasa. Wameanza kubadilika. Ah, Simba hii lakini noma. Yaani mijadala imeanza, Simba hii inatisha. Kabla ya mechi ya Horoya walikuwa wanasema tofauti. Kwa hiyo na mimi vipimo vyangu naiondoa Horoya. Inazungumzia wakati Simba imeshacheza mechi 4. Simba wakati imecheza mechi 4 ilishapiga pasi 1885. Ukizigawanya kwa mechi 4, wastani pasi zilikuwa pasi 471.25. Around pasi 471 kila mechi. Lakini hizo ni pasi. Umiliki wa mpira ilikuwa wamecheza dhidi ya Horoya wamefungwa 1-0, walimiliki Simba asilimia 55. Wakacheza dhidi ya Raja wakafungwa 3-0, walimiliki mpira asilimia 62. Wakacheza dhidi ya Vipers Uganda, Simba 1-0 walishinda, walimiliki mpira kwa asilimia 50. Wakaja wakacheza dhidi ya Vipers tena Dar es Salaam, Simba wakamiliki mpira kwa asilimia 64. Kwa hiyo average ya umiliki wa mpira hapo ukizijumlisha zote hizi utapata 231. Ukigawanya kwa 4 kwa idadi ya mechi, sijahesabu ya Horoya, watazamaji wako wanielewe, naishia mechi ya 4 kusudi. Ukigawanya kwa 4 unapata possession ya asilimia 57.75 ambayo ni around asilimia 58. Kwa hiyo kama kigezo cha kwamba Timu hii mbaya, timu hii haivutii, ni umiliki wa mpira. Timu hii kufikia mechi ya 4 ilikuwa inamiliki mpira zaidi kwa wastani wa pasi, amini kwa wastani wa asilimia 58, wakati kina Miquissone asilimia 53, Simba ya kina Okwi asilimia 47. Passes, Simba ya kina Okwi pasi 408, Simba ya kina Miquissone pasi 468 kwa kila mechi wastani. Simba hii pasi 471. Hoja iko wapi hapa? Mashuti. Simba ya kina Miquissone kwa sijakutajia. Baada ya mechi 6 walikuwa wao wamepiga mashuti 57. Katika 57 mashuti 21 yamelenga lango. Simba hii kabla ya mechi ya Horoya walikuwa wameshapiga mashuti 18 ya kulenga lango. Mashuti jumla yote walikuwa wamepiga mashuti 52. 52 walikuwa washapiga mashuti 52 katika mechi 4, 18 yamelenga lango. Baada ya kucheza na Horoya, jumla sasa hivi Simba ishapiga mashuti 69. Lakini ya kulenga lango mpaka sasa ni 29. Wakati wa mechi ile ya 4 walikuwa ya kulenga lango 18. Kwa hiyo kufikia tu mechi ya 5 sasa nikijumlisha, Simba washapiga mashuti 69, Simba hii ya kulenga lango 29. Simba kina Miquissone baada ya mechi 6, hii baada ya mechi 5. Ya kina Miquissone baada ya mechi 6 zote za hatua ya makundi walikuwa wamepiga mashuti 57. Ya kulenga lango 21. Simba kina Okwi baada ya mechi 6 zote wamepiga mashuti 57, ya kulenga lango 19. Si unanielewa hapa? Kwa hivyo vigezo vyote vinakataa, Simba hii ndio bora bora bora.
Nakuelewa.
Inafika, ila sasa kabla mechi ya Horoya ilikuwa ikipiga hayo mashuti ndo zile sababu tatu nishazitaja. Lakini moja wapo hata hizi tunazoita shots off target ni pamoja na zile ambazo ni Bazonkiza, kama unakumbuka, alipiga ikala Besela. Ni pamoja mechi dhidi ya Horoya waligongesha mipira miwili nguzo. Ni pamoja na Bocco ambaye kwa conversion, kwa kubadilisha nafasi kuwa mabao kwenye ligi kuu yuko vizuri mno, lakini kwenye michuano ya kimataifa hasa katika mechi dhidi ya Horoya ngome ilimkatalia pale anapofungaga akapiga nje. Pasi alipata dakika ya 57 kutoka kwa Chama, yeye na bao ambako huwa anafunga kwenye ligi, anafunga, ndo maana amepiga mashuti 29, 18 on target, ana mabao 9, assist 1 kwenye ligi kuu, si ndio? Lakini kule pasi ya dakika 57 nzuri sana kutoka kwa Chama, maskini ya Mungu kajikuta kapiga nje hadi mwenyewe anajishangaa. Akapata pasi nyingine kutoka kwa Kibudi dakika 79, maskini ya Mungu akapiga nje hadi mwenyewe anajishangaa. Lakini akapata pasi nyingine dakika 88 tena kutoka kwa Chama, akapiga ikawa blocked, ikazuiwa, ambaye Bocco kwa kawaida kapteni huwa anafunga, lakini huwa inatokea katika mechi wakati mwingine. Chama ambaye kwenye ligi kuu Simba baada ya mechi 24 ina mabao 58. Chama amepiga mabao matatu, ametoa assist 14, ametoa pre assist 14, mabao 31 katika mabao 58, ingawa mechi 4 hajacheza, ambao ni mchango wa zaidi ya asilimia 53 katika mabao yote ambayo Simba amefunga kwenye ligi kuu. Siku ile dakika ya 74, Chama yeye na bao na lango alikuwa na uwezo wa kufunga kwa sababu mzuri sana kwenye kufunga, alikuwa na uwezo wa kuwapasia wenzake, walikaa nafasi nzuri akawapa vipasi, akaattempt kupiga pira likatoka juu, mwenyewe anajishangaa ile dhidi ya Horoya. Kwa unajikuta ile dhidi ya Horoya basi tu mashuti walipiga 12, Horoya walipiga mashuti waliopiga Horoya alikuwa 9 hivi, ya kulenga lango matatu Simba, Horoya alikuwa 4. Kwa hiyo ukiziangalia takwimu kwa kiasi kikubwa Simba walistahili kushinda, lakini mpira ukawakatalia. Watu ile bado wakaendelea kuchukulia conclusion kwamba hamna kitu. Hapa nimeeleza kwa kirefu, tunarudi baada ya Simba sasa wamefuzu robo finali. Sasa ndo narudi swali lako sasa, sijapotea. Baada ya Simba kufuzu robo finali na baada ya Yanga kufuzu robo finali, tuanze na nani?
Ndio. Ndio.
Simba, Yanga?
Tuanze na Simba ambaye ndio alianza kufuzu.
Simba baada ya kufuzu, unajua baada tu ya kuingia makundi Simba wakawa na pointi 25 kwa mujibu wa viwango vya ubora vya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Simba walikuwa na pointi 25, pointi ambazo zilikuwa zinawafanya wawe wa 12 kwa ubora barani Afrika, ikiwa inazidiwa na timu 11, si ndio? Ya 13 pengine kuna swali lako nitakuja kujibu. Ya 13 ni Horoya, ilikuwa yenyewe ilikuwa na pointi 24. Kwa hiyo ya 13 kwa ubora, ukizitaja timu bora, namba 12 Simba, namba 13 Horoya ina pointi 24. Lakini baada ya kushinda Simba sasa, baada ya kuingia robo finali, maana yake imefikisha pointi 35. Watazamaji wako watataka ufafanuzi zinapatikanaje au inatosha?
Yaani zikoje?
Iko hivi. Katika michuano ya CAF klabu zinapoingia hatua ya makundi ndipo pointi huanza kutolewa, sio kinyume chake. Hatua yoyote ile katika michuano ya klabu ya CAF hakuna alama yoyote.
Yani unajifurahisha tu, ukitoka huko hamna kitu. Lakini ukiingia kwenye makundi tayari unapata pointi. Pointi ambazo zinakuwa zako wewe kama klabu, lakini pia zinachukuliwa zinawekwa katika kapu kuu la ligi ya nchi husika, ligi kuu ya nchi husika inaenda kuwekwa pointi zake. Sasa ukiingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, naanzia kombe la shirikisho. Ukiingia tu makundi pa, timu zote kabla hazijaanza kucheza zina pointi 0.5, 0.5, 0.5. Zikishacheza michuano ikishahitimishwa, iliyomaliza ikiwa mkiani itaendelea kubaki na 0.5, iliyomaliza ya pili kutoka mkiani inakuwa na pointi 1, alafu zile mbili zinazofuzwa hatua ya robo finali, yani ya kwanza na ya pili kwenye makundi, maana timu 4, zile zinakuwa na pointi 2 2. Sasa hizi pointi hizi haziishii hapo. Katika mwaka husika ambao ni very latest, yani mwaka unaoendelea, yani msimu unaoendelea, kila pointi hapo unazipata unazidisha mara 5. Nitaendelea kufafanua. Unazidisha mara 5. Kwa hiyo ina maana yule aliyomaliza mkiani anakuwa na pointi 5, amini anakuwa na pointi 2.5 kwa sababu si 0.5 mara 5 2.5. Wa pili kutoka mkiani ana pointi 1, 1 mara 5 pointi 5. Wa tatu kutoka mkiani na wa nne ambao ninasema ni wa kwanza na wa pili wamefuzu, so wanapata pointi 2, unazidisha mara 5 zinakuwa pointi 10 10.
Ambao wamefuzu. Sawa.
Hiyo shirikisho. Lakini hizo hizo pointi kama walizipata katika msimu wa nyuma yake, sio msimu huu unaoendelea, kizidisho chake kinakuwa mara 4 4. Utaratibu ule ule, lakini mara 4 4, sio chosho watazamaji wako. Unazidisha tu mara 4 4. Yaani kutoka mkiani anayefuatia mpaka waliofuzu unazidisha mara 4. Msimu wa nyuma yake hapa tunazungumzia sasa, maana hapa nilivyosema msimu uliopita ni 21 22. Wa nyuma yake ni 20 21, tunazidisha mara 3 3. Wa nyuma yake ni 19 20, tunazidisha mara 2 2. Wa nyuma yake ni 18 19, tunazidisha mara 1 1 kwa utaratibu ule ule. Kwa hiyo CAF huwa inaangalia performance, ufanisi wenu wa klabu katika misimu mitano iliyopita. Kwa mwakani ule wa 18 19 unapigwa chini, tunaanza kuhesabu 19 20, hivyo hivyo misimu mitano. Mwaka unaofuatia mwingine ule unafutwa nyuma mitano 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 mitano. Kama wewe umeelewa, watazamaji nao watakuwa wameelewa. Wewe umeelewa?
Mimi nimeelewa vizuri.
Good. Sasa hiyo ni kwenye shirikisho. Kwenye ligi ya mabingwa utaratibu ni ule ule, isipokuwa tu thamani ya point kwenye ligi ya mabingwa inakuwa kubwa kuliko shirikisho.
Ndio.
Anayemaliza mkiani kwenye ligi ya mabingwa anapata pointi 1.
Sawa.
Wakati kwenye shirikisho kumbuka ilikuwa nusu.
Ndio.
Anayemaliza wa pili kutoka mkiani anapata pointi 2.
Sifuri kwenye shirikisho 0.5.
Kwenye shirikisho ilikuwa 0.5 wa mkiani. Wa pili shirikisho ilikuwa pointi 1, kwenye ligi ya mabingwa wa mkiani pointi 1, wa pili kutoka mkiani pointi 2.
Ndio.
Anaye qualify robo finali, yani huyu wa kwanza na wa pili wanapata pointi 3 3. Ukishaziweka kizidishio ni kile kile, kwa msimu huu unazidisha mara 5.
Okay.
Ingekuwa msimu uliopita mara 4, wa nyuma yake mara 3, wa nyuma yake mara 2, wa mwisho ambao ni 18 19 mara 1. Hapa vipi? Fresh.
Hapo sawa, hapo fresh.
Sawa. Sasa Simba unataka nionyeshe pia hizi pointi zimepatikanaje za Simba mpaka hizi?
Hapana, hapana, hapana.
Inatosha eh? Sasa Simba wakati msimu kabla hata hawajaanza kucheza hata na Nyasa Big Bullets na Diagosto, walikuwa wameingia msimu huu kibindoni wakiwa na alama 20, wana pointi 20.
Simba.
Walizikusanya msimu wa 18 19 wakati wameingia makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, wakafika robo finali. Wakazipata mwaka 2019 20, I mean 18 19 20 19 20 hawakupata kitu kwa sababu walitolewa na UD Songo mapema. 20 21 wakazipata, waliingia robo finali ligi ya mabingwa. 21 22 walizipata kwa sababu waliingia robo finali kombe la shirikisho. Pointi zake jumla, sihitaji ufafanuzi, umesema watazamaji wako wataelewa, zilikuwa 20 kwa ujumla. Msimu huu kwa hiyo wameingia na 20. Walipotoa Nyasa Big Bullets, sawa, walishinda kule 2-0 hapa 2-0. Hamna pointi, ila inakusaidia kusonga mbele. Wakapiga Diagosto 3-1, 1-0. Sawa, walifuzu lakini hamna pointi. Sawa. Lakini baada ya hapo kuwatoa wale wakaingia katika hatua ya makundi. Kuingia makundi sasa, kuingia tu wakapata pointi 1. Kwa hiyo moja ile kabla hata mechi hazijaanza kucheza makundi, ile moja unazidisha mara 5 unapata pointi 5. Tukijumlisha na zile 20 ndio tukapata 25, ikawafanya Simba wawe 12. Sijui hapa tumeelewana.
Hapo tumekuelewa.